Karibu sana ndani ya Ayo TV. Ni siku nyingine tena leo na kukutanisha na mwandishi nguli wa vitabu The Special One ambacho kwa kinazungumzia masuala ya uchaguzi 2015, lakini pia aishaandika kitabu cha hadithi 40 za mwanamke akiwa anaongelea wanawake mbalimbali ambao labda kutokana na vitu mbalimbali vya kimaisha, lakini baadaye walikuja kuweza kutoboa, nikimaanisha kwamba waliweza kufikia malengo yao, akiwemo rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anaitwa Luqman Maloto. Na kwanza karibu sana ndani ya studio za Ayo TV.
Asante sana, shukran sana.
Luqman Maloto. Naam. Kabla tuongelee kwenye kitabu ambacho umekitoa sasa hivi, ningependa nipate historia yako kwa ufupi, vitabu ambavyo umeshakusha kuviandika kwa nyuma, especially kwa mtu ambaye ndo atakuwa anakuona mara ya kwanza leo.
Mimi nimeshaandika vitabu vitatu ambavyo vimeshatoka. Vingine bado havijatoka lakini viko tayari. Kwa mfano nina kitabu kinaitwa Hadithi 40 za Mwanamke. Hichi kitabu kinazungumzia wanawake ambao waliweza kufanya mageuzi makubwa ya kimaisha, sio Tanzania na duniani kote. Kwa maana ndio hadithi 40. Kwa hiyo ilikuwa ni selection ya wanawake 40 ambao wao wameweza kufanya mambo makubwa, na hiyo ilikuwa inaakisi moja kwa moja maisha yetu ya kawaida. Mimi nina mama, wewe una mama. Sasa mama yangu au na bibi yangu walikuwa ni watu ambao wana matokeo makubwa mno kwenye maisha yetu sisi watoto, na hiyo ukiangalia ipo kwenye kila familia. Unakuta akina mama wanakuwa wanacheza nafasi kubwa sana muhimu, na utambuzi wao wakati mwingine unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo ilikuwa ni kusanyiko la wanawake ambao kuna wengine waliacha shule, lakini leo baadaye wakaja wakawa na PhD. Kuna mwingine aliacha shule, mwingine akaja baadaye akaja akawa rais. Umeona? Na hiyo namzungumzia ni Ellen Johnson Sirleaf ambaye aliolewa akiwa na umri wa miaka 17, akiamini kwamba ile miaka yake itakuja ile ndoa yake itakuja kumsaidia kuepukana na magumu ya kimaisha, lakini haikuwa hivyo. Baadaye akazaa mfululizo mpaka anatimiza umri wa miaka 20, tayari alikuwa ameshakuwa na watoto 4 na akawa kama amekata tamaa hivi. Sasa baadaye lakini alianza kupambana mwenyewe akiwa tayari ni mama wa watoto 4, akapambana. Ikawa ni ngumu sana kupambana na mumewe wakati ule, lakini ni huyo huyo alikuja kuwa rais wa kwanza mwanamke Afrika. Sasa wanawake wa aina hiyo ambao wana historia mbalimbali za kimaisha, kwa hiyo ndio ambao tumewajumuisha humo, kama kina Dr. Maria Kamm ambaye ni Mtanzania. Yeye kipindi ambacho watoto wa kike wakiacha shule watoto wa kike wakipata ujauzito wanaitwa malaya, wanakataliwa kwenda shule, lakini yeye alihakikisha kwamba anaanzisha ile taasisi yake ya Mama Clementina ambayo ikawa inawasaidia mabinti, wanakwenda wanakwenda wanakwenda. Mtu ukipata ujauzito, ukishajifungua unarudishwa shule. Wengine wakaja kwa mpaka mainjinia, madaktari. Wanawake hao ambao mwanzoni walikuwa wamepoteza uelekeo au walikuwa wamefukuzwa shule za serikali. Sasa wanawake kama kina Dr. Maria Kamm ndio sehemu ya hizo hadithi 40 za mwanamke.
40.
Hata Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye ni sehemu ya hizo hadithi 40 za mwanamke, kwa sababu na yeye pia hakufanikiwa kufaulu kwenda kidato cha 5, aliishia kidato cha 4 na akaolewa, lakini akaanza kufanya kazi kama karani, umeona. Baadaye akiwa kwenye ndoa na akiwa ni mama akaanza kujiendeleza taratibu taratibu taratibu. Ana masters leo na ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hizo ndo hadithi 40.
40.
Lakini pia mwaka 2015 nilitoa kitabu ambacho kilikuwa kinaitwa The Special One, Nani Ajaye. Ilikuwa ni kipindi ambacho Rais Jakaya Kikwete anaondoka madarakani, alafu atakuja mwingine ambaye tulikuwa hatumjui ni nani. Lakini sasa wakati ule kulikuwa kuna watu watiania wengi.
Lakini pia kuna wale ambao walikuwa wakitajwa. Sasa kile kitabu kilikuwa kinachambua kila mmoja upande wake ambao ni chanya na upande wake ambao una kasoro katika wale wote ambao walikuwa wakitajwa. Kulikuwa kuna majina zaidi ya 26 na cha kushukuru ni kwamba wale wote asilimia kubwa walichukua fomu. Zaidi hata aliyekuja kushinda Dr. John Magufuli kwenye 2015 alikuwemo kati ya watu ambao tuliweza kuwa profile na kuelezea kwamba huyu ni huyu, na watu wengi ambao walisoma kile kitabu hata baada ya uongozi wake walikuwa wakirudi wanasema, ese, tunachokiona ndio kile ambacho ulikiandika kwenye kitabu kile na The Special One 2015 nani ajaye.
Kwenye hiyo list ukiandika the special one.
Kwa hiyo kuna vitabu hivyo, lakini vipo vingine ambavyo viko kwenye tayari vimeshakamilika. Tutakuja kuvitoa kulingana na muda ambao utaruhusu. Unajua kazi ya kuandika kitabu ni moja. Sasa wengine tuna uwezo zaidi wa kuandika, lakini kuna eneo lingine unakuwa kama linakuwa sio eneo lako hivi. Unapokuja swala la kwenda kuprint na kuanza masoko, hili ni eneo ambalo unajua tunajitahidi kupambana nalo, lakini tunapambana. Sasa ukiona kitabu kama hiki ambacho umekishika cha Kikwete Lowassa, hiki kitabu nimeweza kukiandika mwaka 2016 baada tu ya uchaguzi mkuu 2015.
Shika. Oh.
Kwa hiyo unaona kwamba tumeenda, kuna kipindi unataka kukitoa, unasema ngoja tusubiri kwanza, unaona kikakamilika kabisa na kilisha printiwa kabla Lowassa hajafariki. Lakini sasa alipofariki tukasema ngoja tukitengeneze, tuongeze sura nyingine, chapters nyingine ili kiweze kukidhi, kukiupdate kimsingi. Na tuliweza kufanya hivyo, ndio maana leo hii hiki ni kitabu kipya zaidi. Kingine kipo ambacho tuliamua tusikisambaze kwa sababu zetu maalum. Tukaona hiki sasa ndio tukisambaze kwa sababu kina cover sura yote au sura yote ya uhusiano wa rais wa nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete na aliyekuwa waziri mkuu wake wa kwanza Edward Ngoyai Lowassa.
Kwa hapo tumeongelea kitabu cha kwanza, sura 40 za mwanamke. The first one, hadithi 40, the first one ile cha 2025.
Hadithi 40 za mwanamke. Yes.
Ndio vimetoka.
Ya hizo vitabu hivyo tayari. Kuna kitabu kingine kiliwahi kukitoa mwaka 2000 na ilikuwa nakumbuka sijui ni 2008 2009 ile. Kilikuwa ni ripoti ambayo ilikuwa inazungumzia, unajua kuna kipindi nchi yetu ilikumbwa na mabomu mabomu.
Yeah, Mbagala, Mamboto, yeah.
Kuna mabomu yalianza Mbagala, baadaye Gongo la Mboto. Kwa hiyo kile kitabu kilikuwa kinahusu ile ripoti, umeona, lakini ukiniuliza hata mimi leo kiko wapi sina. Umeona? Yaani tuliuza alafu tukasahau kuacha hata nakala.
Ka.
Kwa hiyo wakati mwingine huwa tunakumbuka kitabu tuliwahi kukitoa, lakini hakikuwa na tuliangalia zaidi biashara kuliko hivi ambavyo tumekuwa tukivifanya vya kwa mfano nani ajaye, hiki hicho cha hadithi 40 za mwanamke. Tumekuwa tukiangalia zaidi impact ambayo inaweza ikawa kwenye jamii kuliko kuona kwamba okay, ngoja tuende tukafanya biashara.
No.
Kwa yes.
Tukiacha vitabu ambavyo tumeviandika leo, ambayo unatazama Ayo TV, tunataka tukiongelea kitabu hiki hapa ambacho nimekishika. Hichi kinaitwa Kikwete Lowassa, Urafiki, alafu kuna dash ndoa yao ya kisiasa dash uadui. Kimepambwa na picha ya Rais mstaafu Jakaya Kikwete, lakini pia Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa ambaye kwa sasa hatuko naye, na kimeandikwa na Lukman Maloto. Kwa jumla kina kurasa 343. Lakini hapa kwa ufupi tu tutakifahamu kupitia Lukman ambaye ni mwandishi. Najua atafanya summarize, lakini wewe kama utakihitaji atatupa pia jinsi gani wewe kuweza kukipata. Kwa nini ni Kikwete na Lowassa, urafiki, ndoa yao ya kisiasa mpaka uadui?
Yeah, kwanza kuna hadithi moja nimewahi kuitoa. Baada ya uchaguzi mkuu 2015, kuna kamishna wa PPP David Kafulila, kamishna wa serikali na sekta binafsi. David Kafulila wakati huo akiwa ametoka kugombea ubunge kwake na akawa ameshindwa. Tulikutanishwa na mtu anaitwa Boniface Jacob. Huyu alikuwa ni meya wa Kinondoni, lakini pia aliwahi pia kuwa meya wa Ubungo.
Mea.
Wakati huo alikuwa meya wa Kinondoni. Sasa tulikuwa tunajaribu kutafakari urafiki wa Jakaya Kikwete na Edward Lowassa jinsi ulivyoanza na jinsi ambavyo walipitia mapambano makali mno mwaka 2015. Ukiangalia hawa walivyoanza, walianza kama ni marafiki wa mfano mno. Walikuwa vijana na walikuwa ni rika moja, wametofautiana miaka mitatu tu. Kwa hiyo ilikuwa kama inaonekana kwamba hawa ni watu ambao waliipamba siasa ya Tanzania katika picha ya aina yake. Na zaidi kuna wakati mpaka walikuwa wakiitwa Boys to Men.
Yeah, boys
Walikuwa wanaitwa Boyz II Men kwamba ukiwaona Kikwete na Lowassa hapa unaona kabisa kwamba ni timu yani imekamilika. Wakawa ikachukuliwa ile jina la Boyz II Men kama kundi la muziki wa R&B Marekani la Boyz II Men. Kwa hiyo walikuwa ni marafiki sana. Na hata jinsi ambavyo walivyotangaza nia ya urais, kwa sababu kila kitu kilianzia mwaka 1995. Jakaya Kikwete na Edward Lowassa walikwenda kutangaza nia ya kugombea urais pamoja na siku moja, alafu wakaenda kuchukua fomu pamoja, walikodi ndege moja ikawasafirisha mpaka Dodoma pamoja, wakaenda wakachukua fomu, wakarudi Dar es Salaam, wakaenda kujitambulisha kwa baba wa taifa wakati huo Mwalimu Julius Nyerere. Vile vile Jakaya wakati huo alikuwa ni waziri wa fedha. Kwa hiyo alikuwa hana nafasi ya kuzunguka na fomu kuomba wadhamini. Edward alichukua ile fomu, kwa hiyo akazungusha. Kwa hiyo unaona walikuwa ni marafiki wa namna hiyo. Kwa hiyo ulipofika muda sasa wa michakato ya ndani, kila kitu kilikuwa kimeenda smooth. Kamati kuu ilipopita ikawa imebakiza majina matano. Katika yale majina matano Kikwete alikuwemo, Lowassa hakuwemo.
Alikuwa shakatwa.
Yes, walikaenda majina matatu, Kikwete yumo. Walibaki watatu walikuwa ni Kikwete mwenyewe, Mzee Benjamin Mkapa na Mzee Cleopa David Msuya. Kwa hiyo wakabaki hao watatu. Wakachuana ngwe ya kwanza, Kikwete aliongoza, Mkapa akatoka wa pili, Msuya akawa watatu. Ndo baadaye akasema Kikwete ameshinda kwa asilimia chini ya 50, kwa hiyo inabidi uchaguzi urudiwe kati ya wawili, ili lazima mshindi wa kura za CCM awe amepata kura zaidi ya asilimia 50. Kwa hiyo baada ya hapo ndio Mkapa akashinda, akaja akawa mwisho akaja akawa rais mwaka 95. Sasa namna ambavyo mchakato ulivyokwenda, kulitokea maneno mengi sana baada ya Lowassa kukatwa, na ambayo lawama nyingi zilikuwa zinamuelekea Mwalimu Nyerere. Lakini hukumsikia popote Lowassa akiwa ananania na laumu. Kwa nini? Kwa sababu Lowassa alikuwa yuko busy mno, anapambana kuhakikisha Kikwete anashinda. Baada ya kuanguka ndani ya CCM wamekuwa na utaratibu wao wa kawaida kwamba rais anapokuwa anamaliza muhula wake mmoja hapewi changamoto ndani ya chama. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyotokea mwaka 2000 Mkapa akapita, 2005 kuelekea 2005 Lowassa kugombea, lakini Lowassa ndo alikuwa mwenyekiti wa kamati ya ushindi wa Jakaya Kikwete. Kwa hiyo Lowassa ndo aliongoza harakati zote zile kuhakikisha mpaka Kikwete mwaka 2005 anapata ushindi mkubwa ndani ya CCM, na vile vile akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na akawa sasa Kikwete akamteua Lowassa kuwa waziri mkuu. Kwa namna ambavyo utaona kwamba walivyokuwa wameanza, wamefika mpaka waliposhinda, ilionekana kwamba walikuwa kitu kimoja.
Kimoja.
Na ukisoma hicho kitabu utapata nani kwamba dhamira ya Kikwete kumteua Lowassa kuwa waziri mkuu Sio kwamba iliibuka mwaka 2005, ilikuwepo tangu mwaka 95. Imeelezwa humo ndani na ndicho kitu ambacho kilimkwaza hata baba wa taifa Mwalimu Nyerere, kwamba baada ya kuwa wameshamkata Lowassa akawa anasikia tena minong'ono kwamba sasa huyu kumbe akishinda urais atamteua Lowassa kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo kumbe anatuona sisi kwamba hatukuwa na sababu za msingi za kumkata, yeye ndo anajua zaidi. Kwa hiyo kuna misuguano hiyo ambayo ilikuwepo kabla na ambayo iliendelea baadaye. Kwa hiyo Lowassa alivyoteuliwa kuwa waziri mkuu, yapo mambo mengi sana yalitokea. Umefanya kazi kwa miaka miwili tu, Lowassa ikabidi aondoke baraza la mawaziri. Sasa kuondoka kwenye baraza la mawaziri kilikuwa ni kitu kimoja, lakini ilivyokuja mwaka 2005, 2015, Kikwete huyu huyu ndiye ambaye alisimama jukwaa hili kumnadi Magufuli na Edward akiwa na watu ambao kwa muda mrefu ndio walikuwa wanampa majina mabaya, na yeye anaenda kugombea urais. Kwa hiyo marafiki hao wawili wakawa ni washindani wakubwa ambao wanapambana. Kikwete anapambana kwamba ni lazima Magufuli awe rais, akabidhi chama, ahakikishe kwamba CCM haianguki mikononi mwake. Alafu Edward yeye akipambana naye kuhakikisha kwamba anashinda urais hata kama anapigwa, anapambana pia na swaiba wake Kikwete. Sasa vitu kama vya namna hiyo, ukichukua sababu ya kwanza ya urafiki wao, uhusiano wao, lakini ilikuwa pia ni kutafuta au kujenga tafakari, kwa sababu haya ya Kikwete na Lowassa sio kwamba ni kitu kipya duniani. Dunia imeshakuwa na ndoa nyingi za kisiasa. Mwaka 94 Gordon Brown na Tony Blair walifunga ndoa ya kisiasa kuelekea kuusaka ukuu ndani ya UK, United Kingdom au Uingereza. Gordon Brown akakubali kuwa nyuma, akamsupport Tony Blair kwenda kuwa kiongozi wa Labour, na wakafanikiwa, na kweli mwaka 97 wakaweza kushinda. Lakini nini kilichotokea baadaye? Ilipofika 2007, hali ilikuwa ni mbaya na Tony Blair alibidi alazimike kujiuzulu na Gordon Brown akaingia. Lakini baada ya muda mfupi Labour ilishindwa uchaguzi na Conservative. Lakini kumesha kuwa na ndoa ya kisiasa nyingine ambayo ni Afrika Kusini kati ya Thabo Mbeki na Jacob Zuma, ambayo ukiangalia hata mgogoro, hata hii anguko ambayo wanapata ANC sasa hivi, chanzo chake ni hicho kwamba kulishakuwa kuna migogoro hiyo. Wakati Mbeki akiwa rais, huyu Zuma alipata majanga mengi sana, kesi, tuhuma za ufisadi zikaenda. Inafanana pia na Lowassa, kesi, tuhuma za ufisadi na mambo mengi sana ambavyo alikuwa anakwenda. Lakini huku huyu Zuma aliweza kupambana na mwisho wa siku Mbeki aling'oka, akawa ameendelea.
Okay.
Sasa unaangalia hizo unaangalia sasa hizi ndoa za kisiasa jinsi ambavyo huwa zinaundwa na matokeo yake huwa hazifiki salama mwishoni. Na ndio maana hata Kenya Uhuru Kenyatta na William Ruto wamefikishana pabaya, kwa sababu ndoa za kisiasa huwa hazifungwi kwenye mikataba, ni makubaliano ya mdomo.
Makubaliano.
Umeona, watu huwa wanatoka pale, bwana, sisi tumekubaliana kwamba bana, mimi tunakusapoti wewe, wewe utakuwa rais, mimi nitakuwa labda naibu rais au nitakuwa makamu wa rais au nitakuwa waziri mkuu. Sasa ukishakuwa na madaraka hali inakuwa ni tofauti sasa. Umeona, kwa sababu inawezekana wewe umekuwa rais alafu mimi nakuwa nahisi kama yale ule urais wako tunaushare. Lazima migogoro itokee, kwa sababu madaraka au power huwa haishikwi na wawili kwenye nchi, huwa ni moja.
Tukija hapa kwenye kitabu, ni wapi exactly uadui ulianzia?
Ndio. Au uadui ulianzia zamani. Ulianzia zamani. Kwa mfano humu ndani Kuna nadharia kadhaa. Namba moja, kuna nadharia ya rais wa muhula mmoja. Zipo tuhuma ambazo zimekuwepo muda mrefu na wao wenyewe walishindwa kuzishughulikia. Chanzo cha uadui kwamba Lowassa alikuwa na mpango wa kutaka kumng'oa Kikwete baada ya kumaliza muhula mmoja. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba bwana atakwenda huyu, baada ya muhula mmoja tutamtoa. Sasa je, ulikuwa ni ukweli au ulikuwa ni uongo? Wao kama wao walipaswa kukaa chini na kuona ni kwa namna gani wanaweza wakalipatia ufumbuzi hilo.
Na hiyo kwamba kumtoa baada ya muhula mmoja, rumors ilikuwa ni baada ya yeye kuondoka kwenye waziri mkuu, kabla akiwa waziri mkuu.
Zilikuwepo kabla. Yes, zilikuwepo kabla.
Okay.
Na ukiangalia ndani pia kuna kitu kinachoitwa ndoa na talaka ya Richmond, kwamba mwaka 2008 wakati ripoti ya Richmond inasomwa, ile ilikuwa ni matokeo baada ya migogoro kuwa imeanza chini chini. Kwa kuna vitu vilianza kabla, kwa sababu kikawaida isingekuwa kitu rahisi Kikwete anapewa taarifa alafu haraka sana anakubali Lowassa ajiuzuru. Kwa kuna mambo mengi sana yamo ndani ya kitabu ambayo tuliyapata. Zipo nyakati Lowassa alikuwa anajitahidi hata kumpigia simu Kikwete, lakini hata simu ilikuwa haipokelewi. Zipo taarifa tumeziainisha humo ndani. Kwa hiyo ukishaona hivyo maana yake tayari kulikuwa kumeshaanza kuwa na migogoro au kuna hali ya kutokuelewana. Na mengine ni swala la wivu na kuogopana. Unajua ukiwa na wivu kwamba bwana huyu mtu anataka kunifunika au nini, hizo pia ni sehemu ya vitu ambavyo vilianza kuzunguka na vimo humo ndani. Lakini kitu kingine kuna kwa mfano kuna nadharia ambayo inamhusu Bernard Membe marehemu na yeye pamoja na Nape Nnauye, kwa maana ya kwamba ilikuja kwamba hawa kulikuwa kuna ndoa mbili hapa, kuna ndoa ya wawili Kikwete na Lowassa ambao walikuwa na washirika wao Samuel Sitta na Rostam Aziz. Lakini nje ya picha unakuta wapo kuna mtu anaitwa Bernard Membe, inaanza kuvumishwa kwamba ndio anaandaliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Kikwete. Yaani Kikwete anamuandaa Membe. Kwamba hii pia tu mwenyewe unaona kwamba sasa hizi taarifa kwamba Membe anaandaliwa kuwa rais baada ya Kikwete, si maana yake ni kwamba Kikwete ananisaliti. Umeona? Lakini kulikuwa na mashambulizi makali sana kutoka kwa Nape kwenda kwa Lowassa na Rostam, kwa marafiki. Wakati huo huo kila hatua utakayokwenda wao wakijaribu kupambana na Lowassa, wakijaribu kupambana na Nape, Kikwete anamteua hapa, akitoka hapo anampandisha nafasi hii, mwisho akampeleka kuwa mjumbe wa kamati kuu CCM na msemaji mkuu wa chama, yani katibu wa itikadi na uenezi wa chama. Sasa mazingira kama hayo wewe unaweza ukawa unayaona kwamba mimi na wewe ni marafiki, lakini wewe ndio unateua. Sasa huyu ananishambulia mimi waziwazi, alafu wewe unawateua watu hivi. Utaona kwamba ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinatengenezwa. Lakini pia kuna swala ambalo ye mwenyewe Lowassa alilozungumza na hili tumelichambua vizuri sana, kwamba mgogoro mkubwa ilikuwa ni chuki ya uwaziri mkuu wake. Ukishazungumza uwaziri mkuu wake, maana yake unakuja kumtaja moja kwa moja aliyekuwa spika wa bunge la 9 Samuel Sitta, kwamba yeye ndio alikuwa anautamani ule uwaziri mkuu, na ndio maana ikaingia migogoro hii na watu wengi wakaibuliwa, ndio wakaingia kina Mwakyembe na watu wengine. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kimegusa kila engo ya namna gani ambavyo inakuwa, na kuna pati ambayo mimi naipenda sana, tamani watu waisome, ni ipo sehemu ambayo tumesema kwenye ndoa na talaka ya Richmond, ambao tunaichukua kama ni utatu wa dola, Kikwete, Lowassa na Rostam, unauchukua na utatu ambao umeshatokea Urusi Zamani unakuta Stalin, na Kamenev na Zinoviev. Hao nao pia walitengeneza utatu wao, inaitwa triumvirate. Kilichotokea baadaye ni kwamba huyu Stalin alipopata tu madaraka aliwaswaga hao wasiwepo kabisa karibu ili wasimvuruge. Huyu Kikwete alipopata madaraka yeye aliondoka nao wote hao. Huyu Lowassa akawa waziri mkuu, alafu Rostam akamfanya kuwa nani mweka hazina wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye anaitwa katibu wa itikadi, no, katibu wa uchumi na fedha wa CCM. Baada ya mwaka mmoja Rostam aliondoka. Baada ya miaka miwili nani Lowassa aliondoka. Kwa hiyo yote hayo ilikuwa ni swala la kutafsiri tu namna ambavyo urafiki wa dola unakuwaga na migogoro mingi sana. Yes.
Kwenye sura ya 17 inasoma usalama wa taifa waliwatenganisha. Labda mtu angeweza kujiuliza how ilikuwa
Yeah, hiyo ni moja kati ya theories, no, moja kati ya nadharia ambazo zimekuwepo kwamba bwana hawa kweli haiwezekani kwamba usalama wa taifa ndio amewatenganisha. Sasa ilikuwa lazima kwenda kuichambua hiyo nadharia. Ni kama ambavyo umesha kusikia kwamba bwana migogoro labda Chadema, kwa nini Zitto Kabwe ameondoka Chadema kule? Usalama wa taifa hao. Umesikia kwa nini sasa hivi kuna migogoro ndani ya vyama vya upinzani? Usalama wa taifa wanapandikiza maneno kama namna hiyo. Kwa hiyo sasa kwa nini hiyo ilikuja? Ilikuja kwa sababu kumekuwa na inafahamika siku zote kwamba usalama wenyewe wanafanya kazi kumzunguka rais. Na kikawaida huwa wanapofanya kazi zao huwa wanakwepa au huwa hawataki kuona kwamba kuna mtu mwingine anakuwa ana sauti kwa rais juu yao. Na hapo ndipo kaja hofu kwamba kwa sababu hawa watu walikuwa wanaelewana zaidi, Kikwete na Lowassa, kwa vyovyote vile kutakuwa kuna shida kama watawaacha wawe pamoja.
pamoja.
Kwa hiyo ilikuwa ni hofu au ni theory kwamba usalama waliona kwamba ili kuweza kuicontrol taasisi ya urais ilitakiwa kwanza Edward akae mbali. Kwa hayo ilikuwa ni kati ya nadharia ambazo zilikuwa zikijadiliwa kuhusu Lowassa kugombana na Kikwete. Lakini kuna kingine ambacho ni kama ambavyo kuna nadharia ya kwamba kwa namna ambavyo ulivyokuwa urafiki wao mkubwa Kikwete na Lowassa, kama wasingegombanishwa ilikuwa ni wazi kwamba kusingekuwa na kipingamizi kwa Lowassa kuwa rais mwaka 2015. Kwa hiyo kuna mgogoro lazima ilikuwa lazima izalishwe ili wagombane ili lengo lisitimie. Kwa sababu kama sasa hivi tukigundua kwamba kuna mtu anakwenda ana nafasi kubwa ya kuwa rais labda mwaka 2025 mwakani au mwaka 2030, utakuja kuona kuna vitu vingi sana vitaibuka katikati, kwa sababu watu watakuwa wameshapata shabaha ya nani wa kumkabili ili kuwania urais. Kwa hiyo kila mtu aliyekuwa anaufikiria urais mwaka 2015 baada ya Kikwete, shabaha yake ilikuwa ni Lowassa. Kwa sababu bila kama Lowassa angeachwa akiwa imara na anaelewana vizuri na Kikwete, maana yake kusingekuwa na mtu ambaye anaweza kumshinda Lowassa.
Tukiachia mbali nadharia na hizo source ya information ambazo ziko kwenye hiki kitabu, sana sana wewe kama mwandishi wewe unazipata wapi?
Information zipo nyingi, sehemu nyingi. Kwa mfano kuna humo ndani kuna watu tumewataja kabisa majina ambao walikuwa wanashare taarifa, lakini kuna wengine hatuwezi kuwataja kwa sababu waliomba wasitajwe. Kwa hiyo information ziko tofauti na ni namna gani ambavyo wewe unatafiti na unapata majibu. Kwa hiyo kuna vingine unasoma, kuna vingine vimetokea wakati ambao mimi nikiwepo. Kwa mfano mimi nimekuwepo kwenye cycle, nilishuhudia mchakato 1995, nimekuwepo mwaka 2005 nikiwa mwandishi tayari. Kwa hiyo najua nini ambacho kilikuwa kinatokea hatua kwa hatua. Kwa hiyo story kwanza yenyewe kama yenyewe ilikuwepo, Sasa kuendelea kupata nani sources na kupata data zaidi, kwa hiyo ilibidi ndo utamuona fulani fulani atakwambia bwana fulani anacho hiki, fulani anacho hiki, unaangalia, unakipima, unaona kabisa kama hizi taarifa zina uzito. Ndio maana kama nilivyokuambia humu ndani kwenye sehemu nyingi sana hata aliyetoa taarifa tumemtaja kwamba fulani alitupa simulizi hii, kuna fulani alitupa simulizi hii. Umeona?
Tutajie wale ambao walikubali kutajwa, ambao labda tutawapata.
Kwa mfano kuna taarifa nyingine. Kwa mfano Mzee Sita kabla hajafa, aliwahi kushare na mimi baadhi ya taarifa za ndani kabisa kuhusu uchaguzi wa mwaka 2015, 1995, kwa sababu yeye ndo alikuwa campaign manager wa Kikwete, na hiyo alikuwa na alinipa, wala hata sio kwamba nilikuwa naandika kitabu hiki, ni kipindi ambacho nilikuwa naandika kitabu cha Nani Ajaye.
The special.
Yes, kwa hiyo nilikuwa na mhoji, kwa hizo taarifa sikuwa nazihitaji kwenye kitabu kile, lakini nilipokuja wazo la kuandika kitabu hiki zile taarifa nikawa nazo, kwa hiyo nikazitumia. Kuna taarifa kwa mfano mimi nilikuwa naandika, of course nimeshaandika kitabu, bado tu familia yake inaendelea kuchakata kitabu cha Mzee Mungai, Joseph Mungai, ambaye alikuwa waziri wa elimu, lakini pia alikuwa waziri wa mambo ya ndani wakati wa Kikwete na Edward akiwa waziri mkuu. Na kuna vitu vingi pia alishare kwamba na yeye ndo alinieleza kwamba bwana, tulimshauri Edward akae na Kikwete kwa sababu wao ni marafiki wazungumze, lakini alikuwa hapokei simu. Umeona, alikuwa Jakaya, kwa maana kwamba alikuwa Edward ndo alikuwa anawajibu kwamba nikimpigia simu apokei, nikimtumia ujumbe ajibu. Sasa hizo ni taarifa ambazo zipo. Kwa hiyo majina yapo, yapo ndani. Kuna taarifa nyingine humo, mtu amekupa taarifa unaona kabisa kwamba sio taarifa mbaya wala haichonganishi, lakini ungemuuliza kwamba bana, tunaomba tutaje jina lako, anasema hapana kabisa bwana, sitaki kabisa kuhusika. Kwa mfano Kafulila, mtu ambaye alitoaga wazo, nimetangulia kusema Kafulila ndo alitoa wazo la tuandike kitabu hiki.
Yeah, for free.
Siku namkabidhi kitabu alishtuka akasema, sasa umenitaja humu ndani, umeona. Lakini baadaye ni yeye baada ya kukiona akasema inabidi tukuombee nafasi chuo kikuu uende ukatoe lecture, kwa sababu hii uliotoa ni elimu kubwa sana ya sayansi ya siasa. Umeona. Au hata Januari nimemtaja humu ndani kwa sababu kati ya watu ambao yeye ni kati ya watu ambao walinisaidia kushape content ni yeye. Nimekaa almost wiki nzima tunasoma kitabu, ile draft ya kwanza tunaisoma, alafu tunaona namna gani ya kuidevelop, na yeye aliplay part kubwa hapo. Hata yeye alipoona akasema, mbona kipindi kile nilikuwa ni sawa, lakini sasa hivi ungeniuliza pengine ningekuwa na opinion tofauti. Kwa hiyo unajua sources ni nyingi, na kuna mtu mwingine kwa mfano aligoma kabisa kutajwa, lakini alitusaidia sana kupata vitu vingi, na niliambiwa mwishoni kabisa kwamba sasa yule mtu kwa sababu ni rafiki wa Jakaya na ni rafiki wa Edward, anaweza kukupa vitu vingi sana, na tumefanya naye kazi kubwa sana kwenye swala la kutengeneza hizi, na kwa interest yake hata kwenye kufika hata hatua ya kuprint. Kuna vitu labda nitakupa kichekesho kimoja tu. Nimemzungumzia Nape humu ndani. Nape alikisoma kitabu siku moja, akanipigia asubuhi moja, akaniuliza, bwana, hivyo sosi zako zilikuwa ni nini? Vyanzo vyako? Nikamwambia, kwa nini unataka kuulizia vyanzo vyangu? Akanambia, sasa nimesoma kitabu, kuna taarifa nimeona umeziweka, tulikuwa tunazijua watu watatu tu. Anasema tulikuwa tunajua watu watatu tu. Akajitaja yeye, wengine siwataji hapa, lakini yeye alinitajia. Umeona, tulikuwa tunajua sisi watatu tu. Sasa nashangaa na wewe umezijua, sasa ndo nataka nijue wewe sosi wako ni nani na kwa nini mpaka umeingia, alafu mbona umeingia ndani sana katika vitu ambavyo yani mimi sikutegemea kama mwandishi angeweza kufika mbali kiasi hicho. Kwa hiyo labda alifikiri kwamba ukiandika kitabu cha Kikwete na Lowassa utafika utaka kudonyoa donyoa. Kwa hiyo lakini sasa huwezi kudonyoa Kwenye mada serious kama hii, unajua Kikwete na Lowassa ni mada serious, kwa hiyo lazima uende deep uweze kutenda haki, uweze kuitendea haki ule muktadha wenyewe, lakini uweze kuzitendea haki siasa za nchi na kuwasaidia wanasiasa.
Serious, yeah.
Kuna wanasiasa kizazi kipya, sio tu kizazi kipya, lakini kuna wanazuoni vijana wapya ambao wanasoma siasa, wakisoma angalau wawe wana vitu vya kuwasaidia mbele ya safari au kwenye maisha yao ya elimu. Sasa huwezi kutoka tu useme uandike, na ndio sababu tumechelewa sana kukitoa hicho kitabu, lakini pia ndio sababu ya kukibadili badili, na hilo lilikuwa ni swala la msingi sana ambalo tulipokaa na Januari aliniambia kwamba tunatoa kitabu tu just tukawasimulie watu kwamba Lowassa na Kikwete, au tunatakiwa tuwape watu wajue kwamba kulikuwa kuna sababu kweli ya kuandika kitabu. Kwa hiyo hilo swali ndio likasababisha kwamba tuwe na kitabu kikubwa, tuwe na kitabu ambacho kitakuwa na facts ambazo zimeingia ndani. Yes.
Kuna mwanafamilia yoyote amehusika kwenye kuwapa information, labda upande wa Edward au upande wa Jakaya?
Hapana. Kidogo labda nilizungumza kidogo sana na Ridhiwani na hata yeye pia nimemtaja kwenye kitabu na ni sehemu ya hata kwenye utangulizi tu, kwa sababu hilo lilikuwa ni swali ambayo nilimuuliza kwamba hivi babako ana maadui gani? Sababu babangu mimi hana maadui. Hata Lowassa, kwa sababu babangu hajawahi kuwa na mgogoro wowote na mzee Lowassa. Kwa hiyo tulikuwa tunajadili, unajua unajaribu kuchimba ndani ya familia nini kinazungumzwa nini. Kwa hiyo hata ungezungumza pia na Fredi Lowassa, bila shaka angekwambia tu kwamba hakuna mgogoro. Lakini ndio maana kwenye sura ya kwanza tumeanza na kitu kinasema upendo na chuki. Hivi vitu viwili huwa huwezi kuvificha. Kwamba unaweza ukasema tu kwamba bana, mimi sina mgogoro na mtu, lakini hayo ni maneno. Je, matendo yatatafsiri nini? Ndio maana wakati wa msiba wa Lowassa kilichotokea kilikuwa kinaonyesha wazi kabisa kumbe kuwa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Lakini mimi wala hata sikuwa nasubiri hapo. Oktoba 24, 2015, ile hotuba ambayo Kikwete aliitoa uwanja wa CCM Kirumba wakati anamnadi Magufuli ilikuwa inathibitisha kila kitu kwamba bwana, hawa watu wamekuwa wakijificha muda mrefu, lakini hakuna mtu ambaye anamtakia mema mwenzie, kwa sababu ndo siku ambayo Kikwete alifunguka mambo mengi sana, na ndo siku ambayo Kikwete alimbebesha lawama zote za Richmond Lowassa. Kwa huku kabla ulikuwa unaweza ukasikia Lowassa akasema mimi na Kikwete hatujakutana barabarani, sisi urafiki wetu haujaanzia barabarani bwana. Watakutana baadaye watazungumza, lakini ndani kwa ndani, kwa nini imetokea hivyo na kwa nini Lowassa alikatwa 2015, na kwani kwenye mwenyekiti wa mchakato alikuwa ni nani? Mwisho wa siku mwenyekiti wa CCM kwenye mchakato wa ndani ya chama, mwenyekiti wa CCM ana nafasi kubwa sana ya kuamua nani aende. Umeona? Na ndio maana ukikumbuka ni kwamba kuna kanuni za kimchezo zilibadilishwa, kwamba wakati sasa unajua mchakato unaanzia kamati kuu, Kikwete akatengeneza kamati nyingine, yeye kama mwenyekiti akaanzisha kamati ya nidhamu, kwamba kuna mchujo sasa unaanzia kabla kamati kuu. Sasa huku ndio bwana Lowassa alichujiwa huku. Walipofika kamati kuu ambako kuna wajumbe wengi wa Lowassa, wakijua kabisa jina likifika tu atalipitisha. Walipofika kamati kuu jina la Lowassa alipo. Ndio baadaye tukaja tukaona kuna watu walitoka nje, Emmanuel Nchimbi, Sophia Mjema na Adam Kimbisa, wakasema wanajitenga na maamuzi ya, hawakumsema moja kwa moja Lowassa, lakini kila mtu anajua kabisa kwamba waliokuwa wanamaanisha pale ni Lowassa. Kwa hiyo taarifa ni ziko hivyo na huwezi kuzifaidi mpaka usome kitabu kwa utulivu ndio utajua.
Tukiongelea swala la urafiki, ndoa ya kisiasa ni kitu ambacho watu wengi wanakifahamu.
Tukiongelea uadui, huoni kwamba haukupata shauku kwamba au kuwaza kwamba hivi haiwezi kuja kuniletea shida?
No. Kwa nini iwe shida wakati upo? Unaona? Na hiyo iwe wazi tu kwamba hiyo tumeiandika kabla ya nani, umeona hiyo title. Kwa mfano mimi naweza nikakurudisha ni kwamba hii cover mimi nimeanza kuitangaza tangu mwaka 2019. Hivi hivi, na sijabadilisha chochote kwenye cover. Kwa sababu tayari mimi nilikuwa tayari tunajua kabisa huo uadui upo. Sasa uadui unaweza kwa utafsiri namna gani? Kwamba kuna uadui, kuna mwingine ni maadui kwa maana kwamba hatutakiani mema. Umeona? Sasa je, kweli kama Kikwete alikuwa anamtakia mema Lowassa? Umeona? Au je, Lowassa alikuwa anamtakia mema Kikwete? Sasa haya mengine tunakuja kuyaona. Kwa mfano, kwenye kitabu hicho hicho nimeelezea kuna kitu kinaitwa mazungumzo ya meza ya chakula, kwamba mtashangaa tu kwa nini Kikwete hajaonekana hata kwenye picha moja kwenye kile kitabu cha maombolezo ya msiba wa Lowassa.
Msibalo.
Unaweza ukawaza hayo, lakini wewe jiulize tena kwamba hao watu waliibuka tu ghafla tu siku hiyo ndo wakaanza kumchukia, au kuna mazungumzo yalikuwa yanafanyika. Kwa hiyo ukikaa unasema kwamba kulikuwa kuna mazungumzo ya kwenye meza ya chakula, watu wakikaa wanajadili hili na lile, na hiyo ndio ambayo inakuja sasa kureflect kwamba huyu si mwenzetu, huyu si wa kwetu. Sasa unataka tafsiri ya namna gani? Hawa watu walikuwa ni marafiki sana, umeona, na walishirikiana vizuri sana. Hakuna namna ya kumtenganisha Edward na urais wa Kikwete. Hakuna namna kwamba Edward alichangia urais wa Kikwete, umeona. Lakini pia hakuna namna utasema kwamba Edward ameukosa urais bila kumtaja Kikwete. Sijui kama unanielewa. Alafu hii ilikuwa ni lengo la muda mrefu la Edward kuwa rais wa Tanzania, na alikuwa ana mipango wakati Kikwete alikuwa yeye hana malengo ya kuwa urais. Lakini Edward alikuwa ameweza kujitoa mapema. Humu ndani kuna simulizi hiyo ambayo sasa yenyewe hata Kikwete mwenyewe uzuri alisimulia vizuri, tulikuwa nayo, lakini Kikwete alikuja kuikazia vizuri akiwa chuo kikuu cha Marekani, New York University, Africa House. Kwa hiyo alisimulia kwamba yeye wala hata alikuwa hana mpango wa kugombea urais. Kwa sababu hiyo wakati ule mwaka 95 Mwalimu Nyerere alikuwa anataka Salim Ahmed Salim ndo aje kuwa rais wa Tanzania. Kwa Salim wakati huo akiwa katibu mkuu wa Umoja wa Nchi Huru za Kiafrika OAU, ikabidi Mwalimu Nyerere amwite Jakaya, akaambia bwana, kuna mtu tunataka tushirikiane kumshawishi agombee urais. No. Kwa hiyo mimi nataka mimi nawe tuwe timu moja, eti Mwalimu Nyerere na Kikwete tuwawe timu moja ya kumshawishi.
Salim
Lakini kiuhalisia ni kwamba Nyerere anafanyaje? Anamtuma Kikwete, lakini sasa anakuambia mimi nataka mimi na wewe tuwe timu hii moja. Kikwete alifanya mawasiliano na Salim. Salim alikuwa ofisini kwake Ethiopia, kwa hiyo wakakutana Nairobi, wakazungumza, lakini majibu hayakuwa mazuri kwa sababu Salim alikuwa bado na makovu ya mwaka 1985 kwamba alikuwa aliamini Mwalimu Nyerere alikuwa anampigia chapuo, lakini halmashauri kuu CCM ikamzidi nguvu Mwalimu Nyerere, ndio maana Mzee Mwinyi akawa rais. Sasa kwa nini sasa imetokea hivyo? Kwa hiyo Salim alivyokuwa ana sita sita, alirudisha majibu kwa Mwalimu. Alirudisha majibu kwa Mwalimu, ndo mchakato sasa wakaanza kumshawishi Kikwete agombee urais. Kwa hiyo Mwalimu alimwambia, Mzee Mwinyi akamwambia. Sasa Kikwete alikuwa hajajiandaa na yeye alikuwa hana ndoto hizo. Na ukisoma vizuri story itakuonyesha kwamba kwa nini alikuwa hajajiandaa. Kwa sababu unajua Kikwete alikuwa ni katibu tu wa CCM mpaka mwaka 88. Kwa hiyo alikuwa hajawahi kuwa na ndoto kubwa. Lakini ghafla akapewa ubunge na unaibu waziri mwaka 88. Anatoka unaibu waziri mwaka 90, miaka miwili baadaye akawa waziri kamili. Na ndo akaenda kugombea ubunge kwa mara ya kwanza akashinda.
Umeona, wakati huo Bagamoyo kabla haijagawanywa kwa Bagamoyo na Chalinze. Kwa hiyo Kikwete anakuja akiwa waziri kamili kwa miaka 5. Kwa hiyo alikuwa hana shauku na urais, lakini akawa amemshawishi Mwalimu Nyerere, alimshawishi na mzee Mwinyi, lakini yeye pia bado akawa anaendelea kuwa kusitasita. Kina Edward na nani na mzee Sita ndo akamfuata. So wewe una sita sita bwana, wewe sio na wasiwasi, tutaenda kama timu moja, tukachukue fomu, nafanya nini?
Tukachukue fomu.
Sasa mimi ni waziri wa fedha, nitakuwa natakiwa nishughulikie budget, usio na wasiwasi, hiyo fomu nitaizungusha mwenyewe. Kwa hiyo sasa kuna vitu vingi sana vimo ndani na ambavyo vitakuonyesha ni kwamba ni kwa namna gani ambavyo huu urafiki ulivyoanza na mpaka ulivyoisha. Na uzuri mengine kama hivyo umetaka sources. Source mwenyewe Jakaya. Umeona? Lakini mengine ni machapisho. Umeona? Magazeti mengi yameandika, makala nyingi zimeandika. Kwa unapofanya vitabu, unapoandika kitabu kama hiki lazima upitie machapisho, upitie nani, kama kuna vitabu vingine vimeandika kitu kama cha namna hiyo upitie, na ndio unapata kitabu ambacho kinaweza kikawa na maana.
Hichi kitabu tayari kinapatikana sasa.
Yes, kinapatikana.
Kinapatikana. Kwa mtu ambaye akitaka kukipata kitabu, ni njia zipi anaweza kazitumia au mawasiliano yapi ambayo anaweza kutoa?
Yeah, kitabu kwa mfano sasa hivi kinapatikana TPH Bookshop, iko Samora Avenue pale. Ni opposite na Salamanda Tower. Lakini pia kuna jengo pale na liko jirani na NSSF Samora. Kuna duka linaitwa House of Wisdom, duka la vitabu, duka maarufu tu, kipo pale pia. Lakini tumekuwa tukifanya delivery direct kwa mtu ambaye anakihitaji, anafikishiwa popote. Yani ni swala tu la kupiga namba za simu. Mfano kuna namba ya simu 0713 355 717, ni 0713 355 717.
Saba.
Yes.
Na gharama yake ni shilingi ngapi kitabu?
Kitabu ni shilingi 75,000.
75.
Yes.
Nataka kopi kama hii ni 75.
Ni shilingi 75,000.
Mimi nakushukuru sana Lukman Maloto.
Mimi nakushukuru pia na nimefurahi kuwepo hapa na nimependa sana mahojiano na nimependa uchokonozi. Yes.
Sisi wanasemaga ukitaka kumficha Mwafrika yuko wapi?
Weka maandishi.
Lakini kuna story unaweza kukuta, mimi nakumbukaga zamani kuna vitabu nilikuwa sipendi kusoma, lakini unakuta muda tu kwa sababu yani story yenyewe inakulazimisha, kama kuna movie yani unajikuta unakesha nacho. Nadhani moja ya vitabu ambavyo mimi lazima nikipitie nikimalize kukisoma ni hiki hapa.
Mimi nakuomba usome kwa sababu ukitaka kuwa mwanahabari mzuri, sisi watu tunaambiana wenyewe kwamba ukitaka kuwa mwanahabari mzuri lazima uwe na taarifa nyingi. Sasa hii itakupa taarifa nyingi, na tumeiweka hii sio kwa sababu tunataka tu kutoa kitabu, lakini pia tunataka kutunza history. Huko mbele ya safari watakuja watu wengine kama kina Jakaya na nani na Lowassa. Kwa hiyo itakuwa inasaidia kuwapa watu reference kwamba kumbe kuna hawa sio wa mwanzo, umeona, imeshatokea huko.
Ishatokeaga.
Na lazima pia kuwafundisha. Kwa mfano hiki kitabu kinatusaidia pia kujua kwamba unajua tangu nchi yetu ilipata uhuru kulikuwa hakunaga mchakato wa kugombea, ingawa tulikuwa tunaita kugombea kwa sababu tumepata uhuru, Mwalimu Nyerere kawa waziri mkuu, baadaye kawa rais. Mwaka 65 tumefanya uchaguzi, tumeenda kupigwa kura ndio au hapana. Kwa hiyo mchakato ulikuwa unafanyika ndani ya chama. Wakija mbele ya wananchi ni kura za ndio au hapana. Ikaja hivyo mwaka 70, mwaka 75, umeona. Mwaka 80 hata Zanzibar kwa mara ya kwanza wakafanya uchaguzi tangu mapinduzi. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo hivyo, mchakato unafanyika ndani, tukija nje ni kura za ndio au hapana. 95, mwaka 85 Mwinyi ilikuwa ni hivyo hivyo. Mchakato ni wa ndani, ukija nje ni kura za ndio au hapana. Mwaka 90 hivyo hivyo. Mwaka 95 ndio sasa kulikuwa sasa uwanja unafunguliwa. Mfumo wa vyama vingi vya siasa umeruhusiwa. Sasa CCM inabidi na wao wanabadilika kutoka zile zama za chama tu kinakaa kinaanza kubishana labda mtu huyu tumpe nani nani. Sasa wanaruhusu kila mtu kuchukua fomu. Sasa huo mchakato sasa wa kuruhusu kuchukua fomu ndio unakuja sasa, unakuta Kikwete na Lowassa walipoanza kuzishape siasa za Tanzania kuanzia mwaka 95 kuja mpaka sasa hivi. Kwa hiyo utaona kwamba kuanzia mwaka 95 mpaka leo aina ya siasa ambazo nchi inaenda nazo kwa sehemu kubwa ile template imetengenezwa na hawa watu wawili. Na leo hii kila mtu akiwa mwanasiasa, akiwa anafikiria urais, ataanza kufikiria kuanza kujiandaa mapema. Hawa walianza kujiandaa mapema kama ambavyo wataanza kujiandaa kuanza kutengeneza network, mtandao. Hawa walitengeneza mtandao. Kwa hiyo wanakuwa wanakwenda kule ambako wao walianzisha. Utaanza kufikiria kutengeneza fedha, uwe na fedha. Hawa waliwaonyesha namna gani ambavyo ukiwa na muscles nzuri ya kifedha unaweza kawa njia rahisi ya kushinda urais. Lakini walituonyesha pia kwamba ni kwa ukitaka urais lazima pia uwe una uwezo wa kwenda kufanya character assassination, unawachafua wengine. Umeona? Sasa humo ndani ndio utakuja kugundua kwamba kwa nini Salim Ahmed Salim alipoambiwa baadaye agombea urais alisema kugombea urais Tanzania ni sawa na kujishushia heshima. Umeona? Ni kwa sababu hayo yaliyotokea ni aliyokutana nayo, na hiyo ndio siasa ambazo zilijengwa na watu wawili. Yaani hawa watu wana kama tusingeweza kuandika hiki kitabu tungekuwa hatuwatendei haki na hatuzitendei haki siasa zenyewe, Kikwete na Lowassa, kwa sababu ndio utajua kwa nini kina Salim wamo ndani na utawasoma ndani, utajua kwa nini kina Malecela walichoka mapema kwenye siasa, utawasoma humo ndani wamo. Yes.
Labda niulize swali moja la kizushi na litakuwa la mwisho. Kwa sasa hivi tunao wanasiasa ambao wana ndoa zao za kisiasa, labda tuseme tukianzia sasa, ambao labda wana plani baada labda kama ni 2025 au 2030.
Ya, unajua kwanza mpaka sasa hivi sijaona wanasiasa wenye ndoa. Mpaka sasa hivi sijaona. Ila najua kuna wanasiasa wanakuwaga wana kaushirikiano ka hapa na pale. Unajua kujua kabisa ndoa ni rahisi kuitafsiri pale sasa wanapoenda kwenye uchaguzi na watu wanapojitoa kwamba sasa mimi na mimi, mimi na mimi au mimi na mwenzangu tunakwenda kama timu moja. Pale ndo rahisi kujua kwamba okay, hawa jamaa tayari wameunda ndoa yao ya kisiasa. Kwa sasa mimi sijaona ndoa, ila najua watu wanashirikiana.
Naam. Asante sana kaka.
Yes. Shukrani sana.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa kweli ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia Ayo TV. Nilikuwa niko na Luqman Maloto, mwandishi nguli wa vitabu kama ambavyo Millard amependa kumuita hivyo. Na hapa tulikuwa tunaongelea kitabu cha Kikwete na Lowassa, urafiki, ndoa yao ya kisiasa, uadui. Mimi naitwa Pasco Mwakioma.